Huwa TV ni moja ya chaneli nzuri zaidi ambayo inakuwezesha kupata taarifa mbalimbali. Kikubwa tu usisahau kusubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibu tena, ikiwa leo ni siku nyingine, siku ya Jumatano ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 katika uchambuzi wa magazeti mbalimbali. Mimi naitwa Steven Lutumo, nikualike na nianze kulitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Makada 124 wa CCM vikumbo majimbo 9 katika ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe. Membe atangaza kuwania uraisi, atamba kuibuka kidedea, chama chake bado kitendawili. ACT Wazalendo wamkaribisha katika ukurasa wa pili. Majige achukua fomu ya uraisi Chadema. Katika gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, siku 6 za moto CCM Dodoma. Mji wafurika uraisi Zanzibar, gumzo polisi waonya, ukurasa wa 4. Katika gazeti hili la Mtanzania, mbaroni kwa tuhuma za kulewesha abiria kwenye mabasi kuwaibia, habari katika ukurasa wa 3. Waziri wa serikali ya Nyerere afariki dunia. Habari Leo, gwiji la habari, mambo yaliyoipaisha sekta ya madini. Kafulila ataja sifa 7 za JPM zilizomuinua kimataifa, katika ukurasa wa pili. Matapeli mkutano mkuu CCM taifa kudhibitiwa, katika ukurasa wa 5. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wapambe wagombea urais wa CCM kitanzini. Vyombo vya ulinzi na usalama vajipanga kudhibiti Dodoma. Polisi watoa onyo kali siku chache baada ya kauli ya Raza kutaka wathibitiwe. Katika ukurasa wa 4. Bodi ya nafaka yahakikisha Watanzania kupata bidhaa bora. Maelfu wakutana kwa niaba ya Joshua kumwombea Magufuli serikali, ukurasa wa pili. NSSF PSSF yarahisisha huduma kwa wanachama, ukurasa wa 3. Mwili wa marehemu Lusinde kuwasili Dodoma leo. Magufuli atoa DC wakurugenzi watano, ni katika ukurasa wa 4. Gazeti la Uhuru laandika maarasi wanywea angalizo la JPM. Chalamika abadili gia angani, Shigela achomoa, Mnyeti kutoa tamko, habari katika ukurasa wa 3. Kigogo zake watatu kortini kwa utakatishaji, waliobeza serikali sasa waona aibu. Dr. Abbas. Balozi Job Lusinde afariki, wanasiasa wa Kongwe wamlilia. Nianze kutazama kurasa za nyuma za magazeti na nianze na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Simba heshima na Mungu nafasi ya pili. Kapombe hatihati kuwakabili watani. Yanga Kagera Sugar kazi ipo. Nisha rasmi kurejea kazini. Gazeti la Majira ukurasa wake wa nyuma, michezo na burudani. Namungo Simba waapa kuonogesha sherehe za ubingwa ligi kuu. Kagera Yanga nao ni mtifuano. Azam waahidi kung'ang'ania nafasi ya pili. Monalisa mama yake waipongeza Sabasaba kwa banda la wasanii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, katika ukurasa wa nyuma wa michezo na burudani, Majaliwa kukabidhi Simba taji. ZFF yaanza kumeguka. Mbosso akamilisha kibao kipya. Yanga Princess yajisatiti kufuta uteja kwa Simba. Gazeti la Mtanzania naandika Simba Yanga kusaka makali ya Julai 12. Kapombe Nionzi mamambo yao magumu. Lakini gazeti lenyewe la Nipashe ukurasa wake wa nyuma laandika Kagera striker tishio ligi kuu. Simba ya haidi furaha Lindi. Ni katika kuonogesha sherehe za ubingwa, huku Yanga ikijiuliza tena kwa Kagera Sugar pale Kaitaba. Gazeti la Mwana Sport ukurasa wake wa mbele laandika Simba ina mambo manne tu, ni mwendo wa suti. Yanga jiandaeni tu msipoteane. Leo Jumatano Brighton atacheza na Liverpool saa 4 usiku. Ukurasa wake wa nyuma gazeti la Mwanasport laandika imeisha, Manchester United waambiwa Sancho mwisho Agosti 10. Niseme asante sana kwa wewe mtazamaji wa Huwa TV ambaye huwa unatenga wakati wako wote kwa kila siku kuendelea kutufuatilia sisi, na nimekamilisha uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020. Kesho nao ni siku mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Steve Lutumo, uwe na siku yenye furaha.